Azima yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunayo jamii ambayo inanufaika ipasavyo kwenye uchumi huu wa kidijiti, ambao ndio uchumi ambao sasa hivi dunia nzima iko kwenye uchumi huo, tukitoka kwenye zile chumi nyingine ambazo kwenye enzi nyingine tulizoea. Uchumi ambao shughuli zote za kijamii na za kiuchumi zinategemea sana TEHAMA. Uwe ni mama ntilie, uwe ni bodaboda, uwe ni injinia, uwe ni mhasibu, uwe wahe, uwe ni lawyer, unategemea TEHAMA katika kufanya shughuli zako za kila siku. Kwa hiyo ili tuweze kunufaika ipasavyo kama nchi, lazima tutengeneze watu wa aina mbili. Lazima tutengeneze watu wa aina mbili. Kwanza, jamii yote iwe ina uwezo wa kuelewa fursa zote zinazokuja na huu uchumi wa kidijiti. Kwa hiyo everybody should know, as a lawyer, as a mjasiriamali, as a mama ntilie, how do I make use of technology au TEHAMA kuboresha biashara yangu? It's simple, lakini nataka niwaeleze kwamba mama ntilie wa umri wa kwangu mimi wakati ule alikuwa na wateja 20 tu na sehemu fulani ya kibanda, unaenda anapika pale na 20 mkitimia anafunga, amemaliza. Lakini mama ntilie wa leo anapikia nyumbani kwake kwanza, kwa hiyo haendi tena kibandani. Pili, anauzia watu wengi sana, mamia ya watu ambao wengine hawajui. Kwa nini? Kwa sababu TEHAMA imemwezesha kupiga picha chakula chake, lakini na wale wanaokula kutoa komenti zao kwenye social media platform, sio? Na wengine wakajua, kwa hiyo wakaagiza chakula. Ukiwa Dar es Salaam sasa hivi mchana kuna bodaboda nyingi sana zinapita pita. Yaani mtu yuko mjini lakini anakula chakula kilichopikwa wapi kule, sijui Manzese au wapi huko. Agiza. Kwa hiyo bodaboda naye Waswahili wanasema anakula kichwa, naye anachukua hela yake ya kupeleka kutoa chakula kutoka kwa mama ntilie kwenda kwa mlaji. Kwa hiyo ecosystem yote inawabeba watu wote wote. So jamii lazima iwe iko well informed na hizi opportunity na fursa zinazokuja ambazo ni positive, zinaweza zikakutoa wewe kutoka sehemu fulani ya uchumi uliokuwa nao kwenda kwenye nafasi nyingine ya kiuchumi, pamoja na shughuli ndogo unayoifanya. Lakini aina ya pili ya watu tunaotakiwa au jamii tunaotakiwa kuijenga ni wale ambao watatusababisha tushiriki kikamilifu kwenye huo uchumi wa kidijiti. Na hawa sasa ni maengineer, software developers, wale watu wote ambao watashiriki katika kutengeneza hizo solutions na kuzifanya hizo solutions ziwe secure, ziweze kutumika vizuri. Hawa ni watu ambao watakuwa wana uwezo wa kubuni, uwezo wa kuangalia changamoto zetu tulizokuwa nazo, changamoto zilizokuwa kwenye localities za kijamii, na kuweza kubuni solution ya kitehama inayotumia teknolojia ya habari na mawasiliano kutatua tatizo husika. Kwa lazima tutengeneze wabunifu, lazima tutengeneze mainjinia wa aina mbalimbali kwenye hii aspect, kuanzia kwenye ubunifu, utengenezaji, kuendesha, kujenga, mpaka kuhakikisha kwamba iko hizo mifumo inayowekwa itakuwa secure. Sasa hili kundi la pili hili kundi la pili na hata hili kundi la mwanzo, haya yote haya yanatakiwa kuandaliwa kuanzia kwenye hatua za awali. Na hatua za awali ni kutoka huko chini, ukiwa umezaliwa umefungua macho tu. Ndio maana tukawa na philosophy hiyo kwamba lazima tuanze kindergarten, kwamba lazima uanzie kule, kwa sababu pale ndipo ambapo mental software inaanza kuwa configured. Configuration inaanza muda ule. Configuration huwezi kuja kuifanya huku at late hours.
Umri kama wa kwangu huku unafanya configuration. Hapo unaweza ukafanya configuration ya kuweza kuwa unaweza ukatumia vizuri. Kwa hiyo lazima tuanze kule chini. Philosophy kwamba kama mamlaka tukaweka hii program ya digital clubs kama alivyoeleza mzungumzaji wa mwanzo. Zamani shule tulikuwa na clubs za aina nyingi, English club, mathematics club, physics club, so you can go to a club in extra curriculum. Kwenye mathematics tulikuwa na even advanced, I mean additional mathematics kwa wale ambao wanataka kwenda extra from basic mathematics. So sijui, I hope bado it is still there. Lakini baada ya additional mathematics you will also go to the mathematics club and do more on the mathematics. Sasa tunapoanza kule chini, hii misingi inabidi ijengwe kwenye hizo layers. Layer ya kindergarten, layer ya primary school, layer ya secondary, layer ya high school, layer ya technicals, layer ya universities na mpaka layer ya after university ambao tunawaita startups. Sasa hivi watu wengi huko vijana wanazungumza neno startups. I say startups lazima iwe build, lazima itengenezewe misingi, foundation, ndio tuweze kuzalisha watu wengi ambao wanaweza kufanya startup za ukweli, startups zinazo solve our problems, startups ambazo kweli zitafikia kwenye kuwa kampuni zinazo excel na kuuzika huko duniani. Sijui mnanifahamu vijana? So our philosophy ilikuwa ni kugrow hiyo, na wakati mwingine utakuwa unatuona tunazungumza kuhusu STEM, Science, Technology, Engineering and Mathematics, lakini tunapigia mstari sana mathematics kwa sababu ile concept nzima ya digital era imejengwa kwenye mathematics and precisely imejengwa kwenye logic and probability. Wewe huwezi ukaprogram kama logic haipandi. That's a fact. And it has to be starting from down there. Kwa hiyo na you cannot be a good cyber security expert wa kutumia tools, kwa sababu unaweza ukawa security expert, you just make use of tools ambazo wengine wametengeneza. Sasa wewe hujafika kwenye expert, lazima uwe na ile holistic knowledge completely ya uwezo wa wewe pia kujenga hizo tools, kwa sababu tools zinakuja na mapungufu yake. They are all made by human being. Kwa hiyo bado zina mapungufu ya yale yule aliyetengeneza. Kwa hiyo they have those deficiencies. So we have to build people who can also make other alternative tools. And it is possible. And I will tell you one thing, katika chumi ambazo duniani yani hakuna shida kabisa kuwa na wewe ni sehemu ya uchumi huo, ni uchumi huu wa kidijiti. Kwa sababu ni uchumi pekee ambao hauhitaji kuwa tajiri sana, uwe na mapesa mengi na maasset mengi, hakuna. Ni uchumi ambao unahitaji tu brain iliyoandaliwa na time. The next you just need a kitufe. Lakini sasa nataka niwaeleze pia sasa hivi the next hata kitufe ukihitaji unahitaji tu internet, kwa sababu hata sandboxes, virtual sandboxes, environment ya kwenda kufanya hizo exercise zako sasa hivi zipo, and you don't need to pay anything. NMB have a virtual sandbox, good one. If you are serious, you get in there, you start making money when you are in first year immediately. CRDB wameanzisha kitu inaitwa Imbeju, you can innovate and do something. ICT Commission, they are also doing a lot in there to mentor people to grow. Lakini sisi tunasema kwamba ili hao wa kuweza kugrow wapatikane wengi, lazima tuanzie huku chini. Ndio essence ya kufanya hizi vitu ambavyo tunaendelea navyo. Sasa nimeeleza kwamba mimi sina speech, lakini nitakuwa na beba vitu vichache vichache ambao I hope it's a message that will sit on you but also will sit with your colleague. Tumeplug, najua ndio maana we have also eGov here. Is innovation And research units or center. You can call it a name you want. We want hundreds of them au thousands. Nchi yetu ni kubwa hii. When I hear some people comments, ile pale inafanya nini, yani discussion hiyo moja iliyoanzishwa au mbili tatu ndio tunazungumzia pale. I get a real problem. We need hundreds of them, thousands of them. Zifike mpaka tukienda kwenye kata huko ziko innovations hizo zinaendelea kule. Not to have one less. Humu kwenye education institutions, we need them every corner. We need them every institution. We need it everywhere, every level of education. Kwa sababu hiyo ndio deal duniani. That's what is going on right now. That's what's happening. Angalia mambo yote yanayoendelea sasa hivi. Every aspect is technology driven. Na yote yanahitaji watu.
Digital Club au vilabu vya kidijiti, pengine inawezekana ni mara yenu ya kwanza kusikia, pengine ni kwa sababu tu tulikuwa tunapitia pale kwenye usajili wetu wakati tunaelekea mashindano ya Cyber Champion. Vilabu vya kidijiti, Mamlaka ya Mawasiliano ilianza jambo hili kwanza ikilenga kutekeleza mpango mkakati wake wa mwaka 2021-22 mpaka 2025-26. Kubwa pale ilikuwa ni kuimarisha ubunifu. Sasa ili tufanye vizuri kuimarisha ubunifu, lazima tuone pia ni makundi gani ambayo tunatakiwa kuyatembelea au tunatakiwa kuyahudumia. Ndio sasa tulipoanza na digital clubs au vilabu vya kidijiti. Vilabu vya kidijiti sio kitu labda kwa sababu ya lile neno dijiti, na dijiti sote tunajua ni that 0 1 ndio inatutengenezea tofauti na vilabu vingine ambavyo tumewahi kuwa navyo. Kwa sisi ambao kidogo ni wa zamani, sina hakika ninyi kama mmekutana na vilabu vingine nje ya hiki cha kidijiti. Tumekuwa na vilabu vya hesabu na vyenyewe vilikuwa vinahusisha wanafunzi. Tumekuwa na vilabu vya Kiingereza pia. Lakini hiki kwa sababu ya namna ambavyo dunia sasa inaenda, tuko kwenye information age, na hapa hatutoki kwa urahisi, yani maana yake lazima tukae tujiandae. Kwa hiyo katika mpango huo, Mamlaka ya Mawasiliano ilipokuja na vilabu vya kidijiti ililenga makundi ya wanafunzi. Kwa hiyo ukiangalia vilabu vya kidijiti vimeanzishwa au vinaanzishwa au vitaanzishwa kwenye taasisi za elimu. Maana yake ni kuanzia chini kindergarten, tutakwenda mpaka elimu ya juu kama university level. Kwa hiyo ukiangalia pengine tulianza juu, lakini tukaona kama tunaliacha kundi kubwa, ndio tukasema sasa tunaanza chini ili mtu huyu atengenezwe, aglow. Sasa kuglow huko ndiko kunakomtengeneza kuwa mahiri. Pengine hiki kitu ambacho sasa hivi mnakifanya tutakifanya chini kabisa kuanzia kwenye kindergarten. Kwa hiyo tutaanzia nursery schools, tutaenda mpaka university level. Kwa hiyo vilabu vya kidijiti vimekuja kwa ajili ya kutuleta karibu sisi wanafunzi au sisi makundi tulioko kwenye taasisi za elimu. Kwa hiyo hiki kitu kama ambavyo nimetangulia kusema kinakwenda kuanzia chini, kinaenda kinaenda mpaka juu. Kwa hiyo hakuna kundi litakalokuwa limeachwa. Lakini vilabu vya kidijiti kwa Mamlaka ya Mawasiliano ni nyenzo, ni nyenzo ya kutekeleza, ni moja ya nyenzo ya kutekeleza majukumu yake. Kwa mfano kwenye ile dira ya Mamlaka ya Mawasiliano tunataka tuwe na jamii iliyowezeshwa na mawasiliano. Sasa hatuwezi kuwa na jamii iliyowezeshwa na mawasiliano kama hatujaiandaa, na ndio maana uwepo wa vilabu vya kidijiti unaandaa umma wa Watanzania kuanzia chini, ili tu si kwamba waweze kutumia, na wenyewe wawe sehemu ya kutengeneza. Pengine kama ambavyo ninyi hapa mlivyoshindana, tumepata washindi wanne. Hawa washindi wanne maana yake wana kitu ambacho ni suluhu, ni jibu kwenye changamoto yote ambayo tuko nayo sasa. Kwa hiyo ili tuwe na jamii iliyowezeshwa, umma wa Tanzania uliowezeshwa vizuri, lazima tuanzie chini, tuandae. Lakini ili tuweze kushindana vizuri, lazima tukae pahala ambapo panaweza, unaweza ukafanya tracking, unaweza ukafanya monitoring, na sehemu Pepesi kabisa pa kufanya hivi ni kwenye digital club, vilabu vya kidijiti. Kwa hiyo mimi niwaombe washiriki ambao mmeshiriki leo kwamba mnaporudi huko mashuleni kwenu, vyuoni kwenu, hiki kitu kikawe ni chachu kwa wengine. Inawezekana wengine mmelazimika kujiunga kwa sababu ndio ilikuwa njia ya kupita, lakini niwaombe sasa tuanze kutumia hiki. Ushiriki wako na wewe utakuwa umefanya kazi ya mamlaka ya mawasiliano iweze kutimilika. Kama ni kuwezesha umma, basi uwe sehemu ya kuwezesha umma. Lakini kama kutengeneza nafasi kwa Watanzania wengi wapate kufaidika, basi wewe uwe ni mfaidika. Na uwepo wa vilabu vya kidijiti ni kukutengenezea wewe kufaidika, kama ambavyo ninyi mlioshiriki leo kupitia vilabu vyetu vya kidijiti, na mengi yatapita humo, hatutapita kwingineko zaidi, tutapita kwenye vilabu vya kidijiti. Wala ambapo leo mtakao kuwa mmetangazwa kushinda, lazima mtakuwa tofauti na wengine. Na ninyi ambao mpo leo mlioshiriki mpaka mwisho ni tofauti na wengine. Mmekuza uwezo wenu wa kufanya mambo, mmekuza hata confidence imekuwa, lakini mmetengeneza network. Hapa sasa hivi naamini mnazo simu, mnaweza mkabadilishana mawasiliano. Lakini kwa sababu hiyo tunaweza tukajenga jamii ambayo sasa mimi ninaweza nikakujua wewe, nikakupeleka huku, nikakusogeza huku, nikakuunganisha hapa. Kwa hiyo niwaombe washiriki ninyi, tunaporudi mashuleni, tumeona ufasaha, matumizi sahihi ya vilabu vya kidijiti, fursa zilizomo kwenye vilabu hivi vya kidijiti. Maana yake tumeweza kushindana, lakini tunavyoenda tuta exchange issues kupitia hivi vilabu, maana hii ni network sasa, na haitatuhitaji tukusanyike kama hivi tulivyokusanyika. This will be done online, kwa sababu tayari tuna digital club portal ambapo kila mmoja kama ninyi wote naamini portal yetu mnaifahamu. Kwa hiyo mkaimarishe uwepo hata mtakapokuwa nje ya mifumo hii ya kishule, ninaomba ninyi muwe mabalozi.
Kwanza kabisa napenda kuwapongeza wanafunzi ambao mmeweza kushiriki haya mashindano, kwa sababu mkurugenzi wa kiongozi wa cyber alivyokuwa anasema namba, unaona ni kwamba competition haikuwa rahisi, lakini mmefanikiwa na kufikia top 50 na leo mmeweza kufanya mtihani na kumekuwa na washindi. Kama alivyosema kwamba washindi ni mmetofautiana muda wa kusubmit, kwa hiyo wote ni washindi, sawa? Kwa hiyo hongereni sana. Leo mimi sio mgeni rasmi, kwa hiyo sina mengi sana, ila tu ninapenda kuwapongeza na pia ninapenda kuwahasa sana mjaribu kama alivyosema kiongozi hapa kuhusu Digital Club. Mpo hapa 50, nina uhakika kila mmoja akisema ninaenda kuwa na wenzangu 10 wa kujiunga kwenye Digital Club, itakuwa ina watu wengi sana. Kwa hiyo kama alivyosema, mkawe chachu kwa wenzenu.
James Patrick Yaule ni mwanafunzi wa IAA, Institute for Accountants Arusha Main Campus. Ni mwanafunzi wa Cyber Security mwaka wa pili. Anashukuru Mungu kwa mashindano yaliyoandaliwa na TCRA yanayofanyika hapa Dodoma, ni fainali. Kwa maoni yangu mimi naona kwamba TCRA pia inabidi waongeze idadi ya competitors kutokana na competitors 50 nafikiri ni kiwango kidogo cha competitors ambao inabidi tujipime kutokana pia competition ni wengi. Kama semifinal walikuwepo watu zaidi ya 900, alafu finali ni watu 50, kwa hiyo kuna idadi ya watu zaidi ya 850 ambao wanaoachwa. Na ninaomba TCRA waongeze pia idadi ya watu ifike hata watu 100, alafu kwenye watu 100 hapo kwenye maybe watengeneza wakachukua hata top 20 ndio watakuwa kwa value kama washindi bora.
Kwa majina naitwa Milenia Abna Salema, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, nasoma kozi ya Computer Networks and Information Security Engineering. Pia ni mshiriki wa mashindano haya ya Cyber Champions finali nimeingia. Namshukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee ambayo tumeweza kushiriki katika mashindano. Ni mashindano mazuri, changamoto zilikuwepo ambazo tumeweza kuzisolve, ni changamoto tu ndogo ndogo, lakini pia ushindani ulikuwa ni mkubwa, na katika mashindano lazima mshindi apatikane. Kwa hiyo tumepata washindi, Mungu ni mwema. Pia na wasihi sana wadada wajiunge sana na haya mashindano. Ni mashindano mazuri, unaweza ukawa na hofu mwanzoni, lakini Kadri unavyozidi kufanya mazoezi ndio unavyozidi kufanya vizuri. Kwa hiyo nawashauri sana wasichana wajiunge kwenye mashindano haya ya Cyber Champions.
Kwa majina yangu naitwa Eric Charles Sanga. Ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, mwaka wa tatu, kozi ya Cyber Security and Digital Forensic Engineering. Yani nimekuwa hapa na naweza nikaongelea mashindano haya tuliweza kuyafanya leo ya TCRA kwa uchache, kwamba yametufundisha mengi, sio mepesi. Yani mpaka mtu kuweza kufika hatua hii ya kuweza kufanya fainali, kwanza sio kitu kidogo. Tumepitia mambo mengi, tulikuwa wengi kwa sababu ni mashindano yanayofanyika nchi nzima kutoka vyuo mbalimbali, kama tulivyoweza kuona some stats hapo kwamba kulikuwa kuna vyuo vingi over 40, lakini mpaka kuja kufikia hapa tumebaki almost vyuo vinne. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani mambo haya yana ushindani mkubwa. Kwa hiyo mpaka tu kufika hatua hii, hata kama hujashinda au kwa namna fulani, ila tu niwe ni mshindi. Cha kwanza nina passion na cyber security. Kwa hiyo hata nilivyokuwa nimefika hapa chuo, nilikuwa cha kwanza ni kutafuta kwamba sawa nimefika chuo kusoma, nitakuwa naingia darasani, lakini je, kuna kikundi cha watu wote ambao yani wako like minded kama mimi, tunataka tufanye vitu ambavyo vinafanana. Ndio nilipokutana na Cyber Club, UDOM Cyber Club ambayo iko hapa, imekuwa imefanya makubwa na kwa asilimia kubwa sana mimi nisingeweza pia bila wao, kwa sababu unakuta vitu vingi tunavyofundishwa darasani vinakuwa ni theoretically, yani hatuna zile practical things ambazo ndo zinahitajika kwenye kufanya au kusolve some problems. Kwa hiyo cyber clubs kama hizi ambapo pia nimeona hata vyuo vingine kama wenzetu wa IAA wameweza kuwa navyo, vinasaidia, yani hata kama unakuta wamefanya kwa miezi kadhaa, lakini impact yake imekuwa ni kubwa kuliko hata vile ambavyo tumejifunza darasani.